Mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kata ya Kasololo wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, Inspekta Constantine Kahindi ameanzisha ziara ya kutembelea wataalamu wa tiba asilia, yaani waganga wa jadi, kupita kila kijiji katika kata hiyo kwa ajili ya kutoa elimu juu ya kujiepusha na suala la ramli chonganishi linalopelekea migogoro kwa familia na jamii kwa ujumla.
Kwa hiyo maana tunapita tuwaelimishe upya, tuwape tena elimu hii. Marufuku kufanya nini? Kupiga ramli. Mtibu aondoke kama vibali nani? Leseni yenu inavyosema. Mepewa vibali tu vya kuwatibu watu, kuwasaidia tiba, waondoke, sio kuwafanyia ramli. Kwa hiyo hatutegemei tusikie tena kwamba bado naendelea na ramli. Kwa watu wengine wanakuja kupigiwa ramli ili akalipe nini? Kisasi kule. Ameshapata mavuno, auze mpunga wake, akafyeke mtu mapanga. Na chanzo ni nini? Ni ramli.
Ni ya mli.
Sasa unamwambia unaroga na fulani, wewe unafikiria atakuwa na kifua hivi, sasa ataenda kukata mtu mapanga. Ndio hivyo matokeo yanakuwa ni mengi. Nia ya kuwafikia ni kwa ajili ya kuwapa elimu.
Sawa.
Tunawataka kama serikali kupitia jeshi la polisi, tunataka mjiepushe na ramli chonganishi. Kama unaweza kumtibu mtu umtibu bila kumwambia kwamba umerogwa na mtu fulani.
Sawa.
Unatakiwa umwambie bana, hili swala mimi naweza nikakutibu na kutibu, unaondoka.
Okay.
Sio mpaka umwambie kwamba umerogwa na nani, kwamba wewe kufuatafuata ni huyu hapa.
Umerogwa na nani? Sawa.
Akitoka hapo hivi hata kanalo moyoni ataenda kulipa kisasi.
Sawa kabisa.
Ndio matokeo watu wanaanza kukatana mapanga.
Sawa kabisa.
Kwa kama wananchi wako wote wanaowatibu akikatwa mapanga hutakosa kumtibu.
Si kweli.
Na pia mambo ya ramli chonganishi ni katazo la serikali, ni kinyume na sheria za nchi, inakataza ramli chonganishi.
Sawa.
Pamoja na mambo mengine, inspekta huyo amewaomba waganga hao kuwa wakweli kwa wateja wao kwa maradhi ambayo yanatibika hospitalini kuliko kukaa nao muda mrefu bila mafanikio, kisha wagonjwa hao kupoteza maisha yao. Jamani, majabu haya.
Hoja ya pili ni kuhusu matibabu.
Sawa.
Unakuta ugonjwa ni wa hospitalini, lakini ugonjwa bado unakaa naye, unampotezea muda wake.
Sawa. Unamlazimisha umtibu kienyeji.
Mtibu kienyeji, kumbe ugonjwa wake unakuta labda anaumwa homa ya ini, anaumwa kifua kikuu, ambapo tiba yake inapatikana wapi?
Sawa kabisa. Sawa.
Hospitalini.
Hospitali.
Ila wewe bado unaendelea kumuosha, kufanya vipi, anapoteza muda, mwisho wa siku anafia hapa kwako.
Sawa.
Au ukiona amezidiwa sana unamruhusu, bwana nimekushindwa.
Sawa.
Mtu ameshaumia.
Inspekta Kahindi amezungumza hayo alipokuwa akifanya mahojiano na wataalamu hao katani kwake kupitia sera ya jeshi la polisi, yaani polisi jamii. Mimi naitwa David King, International Journalist, na hii hapa ni Buhongwa TV. Tukutane wakati mwingine, mara nyingine.